Mwenyezi Mungu tunaianza safari yetu asubuhi ya leo ya Jumatano kuelekea Durban, Afrika Kusini. Tutapitia Johannesburg mwendo wa masaa 3 kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam, na tukifika Joburg majira ya saa 7 tutachukua ndege nyingine mwendo wa lisali moja kuelekea Durban. Kwa hiyo tutafika Durban majira ya saa 9 hivi, vijana watapumzika na jioni ya leo tutaweka miili sawa sawa, na baada hapo kesho Alhamisi tutaanza program rasmi ya kiufundi kuelekea katika mchezo wetu wa marudiano dhidi ya wapinzani wetu Stellenbosch.
Mipango iko sawa sawa semaji?
Mipango iko sawa sawa, lakini tutakwenda kuiweka mipango sawa sawa tukitua katika ardhi ya Madiba. Tumemaliza mechi yetu juzi, tukafanya mazoezi kidogo, lakini mazoezi heavy kabisa na program heavy kabisa tunatarajia kuifanya kwa siku 3 mtawalia, kama ni Alhamis, Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tunaamkia kwenye sherehe yetu ya kwenda fainali.
Hali za wachezaji zikoje kwa wale ambao tumewaona kwenye squad ambao wanaianza safari kuelekea kule?
Wote wapo katika hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna mchezaji yoyote ambaye alipata hitilafu katika mchezo uliopita ambao itampelekea acheze mchezo huu. Aliumia Che Malone Fondoh Inspector, lakini alipatiwa matibabu na ameendelea kupatiwa matibabu na yuko fiti kwenda kuitumikia Simba katika mchezo unaofuata.
Kuna umekuwa mstari wa mbele kusimamia wale ambao wana imani kwamba klabu ya Simba lazima icheze hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho. Pengine unapigilia vipi msumari imani hiyo ambayo ulikuwa nayo kwa mashabiki ambao ni kama wamepoteza imani ya Simba kucheza fainali?
Sisi tunacheza fainali. Nendeni mkawaambie watu ya kwamba Simba anacheza fainali mwaka huu. Yes, na unapomwambia mtu Simba anacheza fainali, sio kama una bet au sio kwamba unapiga ramli. Unazungumza kitu chenye uhakika wa 100%. Labda tu yasiwe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Simba kucheza fainali mwaka huu. Labda Mwenyezi Mungu apitishe heri yake ya Simba asicheze fainali mwaka huu. Lakini ukizungumzia in terms of quality, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia in terms of preparations, kwa maana ya maandalizi, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia ubora, ukizungumzia uzoefu, ukizungumzia mahitaji na matakwa, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa kutusindikiza katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, terminal yetu sisi, nendeni mkaambie Watanzania, terminal yetu sisi, nendeni mkawaambie walimwengu ya kwamba Simba anakwenda fainali.
Terminal?
Hilo wala halina kipingamizi, wala hiyo sio ramli, wala hiyo sio beating. Hiyo ni jambo la uhakika, Simba kwenda fainali mwaka huu.
Kipi kinakupa mwendelezo wa kuzungumza Simba inacheza?
Kitu ambacho kinanipa mimi uhakika, kwanza tukizungumzia tu msimu huu, Simba tumekuwa na tremendous performance hasa katika mechi za ugenini, pengine kuliko nyakati nyingine zozote zile. Simba tumeshawahi kupata ushindi mabao 4 Mbabane Swallows huko. Simba tumeshawahi kumfunga AS Vita nyumbani kwake. Simba tumeshawahi kutoa sare na Al Ahly nyumbani kwake. Sasa hiyo ni misimu iliyopita ambayo Simba hatukuwa vizuri sana katika uwanja wa ugenini, lakini tuliweza kufanya hayo ambayo nimekuhadithia hapa tumeyafanya. Msimu huu tumekuwa na rekodi nzuri sana ugenini kwa sababu ya ubora wetu tuliokuwa nao. Nitakupa karekodi kafupi tu ambako tumekafanya msimu huu. Mechi yetu ya kwanza na Al Ahli Tripoli, mpinzani mgumu kweli kweli, tukamsimamishia shilingi nyumbani kwake, tukatoka sare ya bila kufungana. Maanake sisi tulikuwa na advantage katika mchezo huo kwa sababu hatukuweza kuruhusu bao. Huo ni ubora wa Simba ugenini. Tukaja kwenye group stage. Kwenye group stage tukapoteza mchezo mmoja tu kati ya michezo mitatu ya ugenini. Tena nayo ilikuwa ni ushindi wa magoli 2-0. Ametufunga Constantine goli 2-0. Na tena sisi ndio tulimtangulia kumfunga Constantine. Makosa yetu ya kipindi cha pili Kushindwa kupata utulivu kidogo pale ikapelekea Simba tukaruhusu mabao mawili ya haraka haraka, lakini katika mchezo ule sisi tulikuwa bora kwa asilimia kubwa kweli kweli. Hiyo ni Constantine ambaye alitokota magoli 2-0. Mechi na CS Sfaxien, nyama anatakata pale pale Stade Rades Tunisia, nyama aondoka na ushindi wa goli 1. Mechi ya wale wa Angola wale Bravos do Maquis, timu ambayo haijapoteza nyumbani kwao tangu tumeanza group stage, mnyama anakwenda kuchukua sare pale, goli la Ateba nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa Waangola. Sasa hiyo ni rekodi ya mnyama kwenye michuano ya kimataifa. Tumekuja kwenye hatua ya robo finali, Al Masry akatuokota nyumbani kwake mabao mawili, lakini tukampigia mpira mnene sana, mpira mkubwa sana, pamoja na kwamba alishinda goli 2, lakini yeye mwenyewe tayari akasema hapa tayari mimi nimeshatolewa, kwa sababu kama nyumbani kwangu huyu bwana amenitawala namna hii, nikienda nyumbani kwake atanifanya kitu gani? Kwa tayari huyo tukawa tumeshamtoa kisaikolojia. Hiyo ndiyo record ya Simba ugenini. Sasa hiyo record, na ukiangalia Simba kuanzia mechi ya kwanza na Al Masry hadi kufika mechi ya kwanza na Ahli Tripoli hadi kufika mechi ya mwisho na Al Masry, ubora wa Simba unaongezeka. Sasa hiyo inatupa sisi wana Simba confidence ya kwamba mechi hii tunavuka, kwa sababu Stellenbosch tuna uwezo wa kumfanya chochote pale pale nyumbani kwake. Ndio maana nawaambia ndugu zangu waandishi, nendeni mkawaambie Watanzania Simba anacheza fainali mwaka huu. Wewe ulikuwa mpiga picha, siku hizi umekuwa mwandishi.
Mambo yanabadilika.
Wengine wanasema kwamba hamna bahati sana na mji wa Afrika Kusini.
Bahati na apply kwenye mpira wa miguu lakini sio kwa Simba Sports Club. Ni makosa ambayo tuliyafanya mechi na Kaizer, mechi na Orlando, makosa ambayo tume accumulate na kuingiza kwenye sehemu ya masomo, na ndio maana tunasema mechi hii na Stellenbosch Simba anakwenda finali, sababu hatuko tayari kuona tunarejea makosa yale. Lakini ukiangalia kwenye mizani Simba na Stellenbosch, Simba tuko juu sana in terms of kila kitu. Sasa huo ubora ambao unatuweka sisi juu ndio ambao tunakwenda kuutumia katika mechi hii ya marudiano, Simba aende hatua inayofuata. Ndio maana tunajiamini sana ya kwamba sisi tunakwenda fainali.
Semaji kuhusiana na Jean Charles Ahoua, baada ya kukosa ile nafasi dakika za jioni, mashabiki wamekuwa kwa namna fulani wakimbeza, hata baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wenyewe. Lakini wewe uliwahi kuandika kwamba ni namba 10 bora kuwahi kutokea ndani ya klabu ya Simba. Pengine kutokana na hili ambalo linaendelea kuhusiana na Jean Charles Ahoua, unawaambia nini pia wana Simba, lakini pia hata ambao sio wana Simba?
Ni kweli amekosa goli na ametudisappoint na kuwa disappoint wana Simba wengi. Ni goli ambalo kila mtu anaamini angefunga. Unajua Jean Charles Ahoua ana uwezo mkubwa. Yaani ingekuwa ni mchezaji mwingine pengine watu wasinge kasirika sana, wasingechukia ama wasingeumia sana. Lakini watu wanaamini Jean Charles Ahoua ile sehemu alistahili kufunga kwa sababu ya ubora wake. Unajua saa nyingine ubora wako ndio unaweza ukakuhukumu. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ubora wake ndio ambao unamhukumu. Watu wanaamini kabisa, yani wewe Jean Ahoua kwa ubora uliokuwa nao hapo ungeweza kufunga. Kama uliweza kufunga goli kutoka a far distance ukapiga nyavu, unakosaje hapa wewe na goli? Kwa hiyo ndio hukumu ambayo anaipitia Jean Charles Ahoua. Lakini yote kwa yote ni makosa kwenye mpira wa miguu. Wako top players ambao wamewahi kukosa tena a very clear chance kuliko hata ile ya Jean Charles Ahoua. Sasa hatuna sababu ya kumsomangila, muhimu tumtie.
Kumsomangila kwa maana?
Kumsomangila ni na Kiswahili na kumsomangila yani hivyo yani yani kuna nini? Hakuna sababu ya kumzonga zonga, kufanya fanyaje, ni kosa, bahati mbaya. Hata yeye tena pengine yeye alikuwa anahitaji zaidi hilo goli kuliko mtu mwingine yeyote yule.
Lakini bahati mbaya haijakuwa vile ambavyo ilivyopangwa kuwa. Yote kwa yote, hatuna budi sisi kama wanasimba kusimama nyuma ya kijana wetu Jean Charles Ahoua, kwa sababu ukiendelea kumzodoa halafu siku 7 zijazo unamtaka huyo Jean Charles Ahoua aende akakufungia magoli ya kukupeleka fainali, unakuwa unajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo tumpe moyo, tumwambie kwamba unaweza ukafunga tena na tunakutaka ukafunge tena, ili apate courage ya kwenda kutupigania. Tunamhitaji sana Jean Charles Ahoua katika mechi ya fainali.
Semaji, wakati mchezo wa kwanza unamalizika kule visiwani Zanzibar, kapteni wa Simba Mohamed Hussein alizungumza kwamba kuna watu ambao wanadharau lile goli moja ambalo mlishinda kule, lakini ndio hilo goli ambalo pengine litakuja liwapeleke nyewe kwenye hatua ya fainali. Kwenye hili pengine unazungumzaje ushindi wa goli moja ambao mliupata huko ugenini unakwenda kuwa faida gani kwenye mchezo wenu ambao unafuata?
Mimi ninachojua tunafuzu. Yaani hicho ndicho ambacho mimi najua, tunafuzu safari hii Simba Sports Club.
Unachojua.
Tumebakisha safari moja ya kutumia Terminal 3 msimu huu. Tumebakisha safari moja
Safari moja ya
Temino yenu.
ya kutumia terminal yetu hapa
fainali hiyo sasa.
Temino.
ambayo itakuwa ni safari ya fainali, na sio mbali hapo, ni mwezi wa 5. Mwenyezi Mungu atupe uhai. Sasa tunafuzu kwa namna gani? Hilo namwachia Mwalimu Fadlu na vijana wake. Inawezekana goli la Jean Charles Ahoua alilolifunga dakika ya 44 ya kipindi cha kwanza likadumu kwa dakika zote likatupeleka fainali. Sijui mmenielewa eh? Inawezekana goli la Jean Charles Ahoua likadumu ndani ya muda wa siku 7 peke yake likatupeleka fainali.
Inawezekana.
Inawezekana, kwa maana kule mechi ikaisha bila bila, lakini wakitufunga tutawafunga,
Yaani wasichokoze nyuki kwa kifupi.
wakitufunga tutawafunga, sababu timu hii ya Simba kwanza huwezi kuifunga goli 2 bila,
Haiwezekani.
haiwezekani. Huwezi kuifunga goli 3 bila Simba hii. Ukitufunga goli 2 kuna letu moja,
Watarudi kwenye mchezo huu ambao
ukitufunga goli 3 kuna zetu 2. Simba anakwenda fainali mwaka huu.
Kwa mashabiki taratibu pia kufika Afrika Kusini kwa.
Ya utaratibu wa basi ulishindikana, mabasi mengi bei zilikuwa kubwa sana na wengi wakawa wanasema ni mbali. At least ingekuwa Johannesburg tungeweza kufanya kitu, lakini Durban magari mengi yamechomoa kwenda. Utaratibu pekee uliopo ni kwa ndege, na anayehitaji kusafiri shirika la ndege la Tanzania ambao sisi ni ndege yetu Simba Sports Club ATC wanakwenda wana ruti ya Afrika Kusini. Kwa hiyo anayehitaji kwenda Afrika Kusini aje ATC akate tiketi yake. Afu bei yake ni ndogo sana, huwezi amini. Kwenda na kurudi bei yake ni dusko mno, yani ni ndogo kweli kweli, huwezi hata kuamini nikikwambia bei yake. Yani nashindwa kuelewa kwa nini nyinyi mmeshindwa kwenda, ndugu zangu waandishi.
Tunakuja.
Mnakuja very well.
Tunakuja nyuma, tunafuata.
Kwa hiyo unachukua zako hapa pipa ATC mpaka Johannesburg. Ukifika Johannesburg una option mbili: upande ndege nyingine kutoka Johannesburg kwenda mpaka Durban ambayo ni mwendo wa lisali moja au na bei yake ni dola 245 mpaka 280 hivi kutoka Durban kwenda mpaka kutoka Johannesburg mpaka Durban. Au unaweza kupanda basi, ni mwendo wa saa 6 da Dodoma fulani hivi kutoka Johannesburg mpaka Durban. Kwa basi ni kama 90,000 hivi za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukatalii, ukapanda zako basi, ukaja zako mdogo mdogo, barabara nzuri Afrika Kusini mpaka unafika zako Durban. Ukifika Durban tuwasiliana, jamani, mimi ni Mtanzania, niko hapa Durban.
Nimefika.
Sisi tunafanya logistics za kutafuta tiketi kwa ajili ya Watanzania wote Tuingie kwa pamoja uwanjani siku ya mchezo. Na iko movement kubwa ambayo inaendelea Afrika Kusini hivi sasa kwa kusanya Watanzania wote waishio miji mbalimbali ya Afrika Kusini kupitia vyama vyao vya Afrika Kusini kuhakikisha kwamba tunawapata wote kwa ajili ya mechi yetu ya marudiano. Na nichukue wito hii kuwaita wanasimba waliopo Joburg, ambao pale kuna tawi letu la wekundu wa Johannesburg, waliopo Pretoria pale kuna tawi letu la wakali wa Pretoria, waliopo Cape Town kuna tawi letu pia, waliopo Port Elizabeth
Kote wanakujua.
Unaijua vizuri sana.
nimeishi sana Afrika Kusini, na waliopo Durban, Meguna manake hatuaminiani sasa, ameitikia, na waliopo Durban.
Tumeitikia, yani ni ukweli.
Najua Stellenbosch ni katimu kadogo, hakana popularity, yani hakana watu. Sasa nataka kwenda kumzidi nguvu ya watu pale pale nyumbani kwake kwa kuwakusanya mashabiki wa Simba waliopo kutoka mitaa mbalimbali ya Afrika Kusini na wale ambao wanakuja kutoka Dar es Salaam. Sisi tuwe wengi pale pale nyumbani kwake, tukamfanyie vurugu pale pale sebuleni kwake, nyama aende fainali. Jiandaeni ndugu zangu waandishi wa habari kutupokea hapa Terminal 3 arrivals kwa shangwe kubwa, na niwaambie wana Simba waanze maandalizi kwenye matawi yao ya kuipokea Simba akirejea na fainali mkononi.
Kwa shangwe. Patakuwa hapatoshi.
Patakuwa padogo mno hapa.
Semaji, bwana, vipi sasa hali ya mwenyewe Ahoua kwa sasa? Maanake alikuwa anaonekana amepata maumivu kwenye ule mchezo uliopita.
Ameendelea vizuri na ndio maana yupo kwenye orodha ya wanaosafiri, amepatiwa matibabu. Ni misuli tu ambayo na sisi tuna wataalamu wazuri sana, kwa hiyo amepatiwa matibabu, sasa yuko tayari kuitumikia Simba yake.
Jambo mmelikabidhi kwa watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuiombea Simba Jumapili.
Kila mtu amekabidhiwa mechi. Kila mtu amekabidhiwa mechi.
Na nikupongeze leo umewahi kabla ya basi.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Sio kawaida.
Tutawaacha hawa. Tutawaacha.
Yaani mtaondoka watakuja nyuma.
Tutawaacha. Wamechelewa. Hata mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nikisimama pale Stellenbosch anifunge. Ana finali. Na finali tunaye mama. Bana poa.